Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Kipindi hewani ni Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe. Tutakuwa pamoja kwa nusu saa kukupa taarifa kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni, lakini kwanza ni utangulizi wa habari zetu za hivi leo. Wakenya wanaendelea kusubiri kwa shauku kubwa matokeo ya uchaguzi mkuu kujua nani atakuwa kiongozi wa tano wa taifa hilo. Naam, bado tunafuatilia kwa karibu kuhusu taarifa za uchaguzi nchini Kenya. Siku tatu baada ya Wakenya kupiga kura, tume huru ya uchaguzi ya IEBC bado haijatangaza matokeo ya kiti cha rais na kuzusha wasiwasi juu ya nini kinachoendelea. Hata hivyo, matokeo ya uchaguzi wa bunge la taifa, mabunge ya county na magavana yanaendelea kutolewa kukiwa na mivutano katika matokeo ya baadhi ya maeneo bunge. Abdu Shakur Abud yuko Nairobi na sasa anatuarifu yale yanayoendelea huko.
Wakenya kwa ujumla leo siku ya Ijumaa wangali wanasubiri kwa hamu kubwa matokeo rasmi ya uchaguzi wa rais pamoja na matokeo ya uchaguzi wa magavana, wa bunge na madiwani. Hapa katika uwanja wa Jeevanjee ambako kunajulikana sana mjini Nairobi kama bunge la wananchi, watu wanazungumza juu ya hali ya mchakato unaoendelea wakijiuliza nini kinachotokea.
Because looking at it, they have betrayed Ruto and they have betrayed Raila. So both the parties, both opposition and the government
Hao ni wajumbe kwenye bunge la wananchi ambalo hukutana hapa kila siku kuzungumzia masuala ya kisiasa yanayojitokeza Kenya.
are not, they are
Samuel Obiero ni mwenyekiti wa bunge hili.
Sasa hizi tunatarajia matokeo ya uchaguzi, ingawa sasa televisheni hawatuletee matokeo vile tulikuwa tunatarajia. Ndio saa hizi watu wako na wasiwasi sana, manake sasa IEBC wamestopisha ile kuleta matokeo ile ya total, sasa ile ya mwisho. So hapa tuko kwa giza, ndio maana watu tunasubiri, ingawa tuko na hali ya wasiwasi kidogo.
Osale Livingstone, mjumbe mwingine, anasema hali hii inazusha wasiwasi na kuwasababisha watu kuwa na dhana mbalimbali, lakini anatoa wito kwa Wakenya wenzao kukubaliana na yeyote atakayechaguliwa.
IEBC yetu haiaminikangi, tunaiwachianga tu Mungu. But mimi personal nimejaribu kuambia marafiki wa karibu, ile matangazo yote itatangazwa ama president yoyote tutatangaziwa, tukubaliane na hiyo, maana yeye ni Mkenya, yeye ni wetu ule ule tu, tukubaliane nayo, tusiwe na shaka lingine nini na nini, ili Kenya yetu iweze kuendelea mbele.
Wakati wa Kenya wakijadiliana juu ya swala la matokeo ya rais yatajulikana lini, tume ya uchaguzi ya IEBC inaendelea kutoa matokeo rasmi ya nafasi nyingine sita zilizogombaniwa. Ingawa hakuna maelezo kamili juu ya chama au muungano gani unapata ushindi katika nafasi za gavana na bunge la taifa na mabunge ya kaunti, mwanaharakati na mkurugenzi wa kundi la Haki Focus Haron Ndubi anasema inaonekana mashindano yako makali na bado hakuna mshindi kamili.
Vitu vingi kwa ugavana nafikiri vimeenda katika eneo la bonde la Ufa, vingi vimeenda kwa upande wa Kenya Kwanza ambao unaegemea au unaongozwa na William Ruto, lakini nyingi zaidi za ugavana naona kama zitaingia katika upande wa Azimio. Ikiwa ningeamini habari nimeziona kwa mtandao wa social media, kuna utetezi kwamba Azimio ina viti vya ugavana karibu 31. Na hiyo ni kubwa ukilinganisha na kwamba tuna magavana 47. Vya ubunge kwa Nairobi, Azimio imechukua karibu 15, 16. Kwa hivyo unaona ni kama kuchukua zote, lakini kwa ujumla kwa nchi naona kwamba Azimio itakuwa, kwa sababu ni muungano wa Azimio ambao uko na vyama vingi. Kwa hivyo kuna Jubilee, kuna ODM, kuna nini na nini, lakini naona kwamba hao watachukua vitu vingi bungeni. Lakini uzuri ama matakwa yangu ni kwamba ningependa Bunge liwe na sawia 50 kwa 50 ama 40 kwa 60 ili tusipate ile tyranny tuliyopata na Jubilee, wakati Jubilee ilikuwa na wabunge wengi na wakapitisha sheria nyingi mbaya ambazo baadaye zimebatilishwa, nyingi zao zimebatilishwa na mahakama.
Basi wakati Wakenya wanasubiri matokeo rasmi ya uchaguzi mkuu uliofanyika siku ya Jumanne, majadiliano kama haya yanaendelea katika kila pembe ya nchi hii. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Kama nilivyokuarifu hapo awali mtazamaji, kwamba tumekita kambi kwa taarifa za Kenya, na sasa tuelekee kwa mwandishi wetu Hubbah Abdi akieleza kwamba kuna sintofahamu iliyozuka na baadhi ya Wakenya kufuatia mkanganyiko wa hesabu za kura zinazotolewa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, hasa kuhusu matokeo ya uchaguzi wa rais. Mashirika ya kutetea haki za binadamu sasa yanahofia huenda mzozo ukachipuka iwapo uchapishaji wa matokeo ya kujulisha kura zote hautaambatana na uwazi. Hubbah Abdi atuarifu.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yanawaonya Wakenya wenye wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa viwango vya habari za uongo au za kupotosha zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii huku nchi hiyo ikisubiri matokeo ya uchaguzi hasa ya urais.
Na mnukulu nani DPP mwenyewe amesema wameshika kiasi ya hate speech 70,000 katika period hii, ushafahamu, lakini hatujaona mtu yote kushikwa kutiwa ndani, ushafahamu, kwa mujibu wa sheria. Sasa watu wanalalamika, lakini hakuna sheria ambayo inachukua. Hii election inatutia wasiwasi sana.
Wafuasi mashuhuri wa wagombeaji wawili wakuu Raila Odinga na William Ruto wamekuwa wakiandika kwenye mtandao wa Twitter na hata Facebook madai ya ushindi, wakitaja hesabu kulingana na zaidi ya fomu 46,000 za matokeo zilizochapishwa mtandaoni na tume ya uchaguzi katika ishara ya uwazi. Vyombo vya habari vya Kenya aidha vilikimbilia kufanya hesabu zao, lakini matokeo yao tofauti na siyokamilika yaliongeza mkanganyiko zaidi.
As of jana watu walikuwa wanangojea information on the presidential results, na pia tuna recognize ya kwamba media houses tofauti pia imekuwa ikijaribu kutally na moja ama nyingine inaonyesha both sides of the divide ikiwa ahead. So kulikuwa na legitimate expectation of that the process itaisha jana, hata kama IEBC ilisema ya kwamba of course wako na IEBC iko na siku 7 ku make hizo official announcement, but watu wanakuwa tu na hiyo expectation kwa sababu each party imetally na wanaambia watu wao sisi ndio tumeshinda, wale wengine wanaambia wao wameshinda, wakitumia watu tofauti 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 ambao wako na uhusiano na hizo parties.
Tume ya uchaguzi ya IEBC haijatoa hesabu ya matokeo wala haijasema inapopanga kumtangaza mshindi, lakini hesabu zisizo rasmi na wakati mwingine zinazokinzana imewaweka baadhi ya Wakenya katika hali ya taharuki. Hata hivyo, mashirika haya ya kutetea haki za kibinadamu sasa yanaitaka tume ya IEBC kutathmini muktadha wa kihistoria wa kisiasa kuhusu uchaguzi na kuwa ipo haja ya kuharakisha mchakato huu ili kuwapa Wakenya taswira kamili ya hali ilivyo.
Wakenya wamekuwa kwa siku mbili sasa hawajui kunaenda vipi, kwa sababu vyama hivi viwili vimefanya tallies ama zimefanya kujumuisha na matokeo imekuwa tofauti kwa kila upande. Kwa hivyo tunaona kwamba tunasema kwamba IEBC ifanye juhudi ya kuhakikisha kwamba imetoa results ama matokeo yaliyo sahihi, hata kama ni kwa yale ambayo wamepata, wanajumuisha hiyo wanatoa, ili watu waache kutegemea habari ambazo zinalenga upande mmoja.
Waangalizi wa kimataifa kwa ujumla walikuwa na maoni chanya kuhusu uchaguzi huu licha ya baadhi ya matatizo ya uchapishaji wa dakika za mwisho, mabadiliko ya taratibu na kutofautiana katika kubandika matokeo. Hata hivyo, wameelezea umuhimu wa mchakato kuwa wa kuaminika zaidi kuliko inavyohitajika kutolewa haraka. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Naam, na sasa tunaungana na Hubbah Abdi ili kupata kujua mengi yanayoendelea huko nchini Kenya. Huba, bado watu wanasubiri matokeo kwa hamu kubwa na pande zote mbili zinazoongoza zimedai kwamba zimepata ushindi. Hebu tueleze kwa ufupi nini ambacho kinazungumzwa kwa sasa?
Naam, kile ambacho kinazungumziwa kwa sasa Maria, ni kwamba kila upande unaoegemea labda upande wa kiongozi Raila Odinga na naibu wa rais William Ruto unasema kwamba kila mmoja kwamba Upande wake umeshinda, na hili ni suala ambalo linaendelea kuwakanganya wananchi, hasa ambao ni mashabiki na wafuasi wakuu wa viongozi hawa wawili. Labda nikirudi nyuma kidogo, Maria, mapema mwezi huu shirika la Global Witness lieleza kwamba kuna ile habari potofu ambayo inatembea sana katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo swala hili la habari potofu, habari gushi na matamshi ya chuki kutembea kwa sasa katika nchi ya Kenya baada ya uchaguzi, tunasema kwamba sio geni, kwani tayari viongozi hao walipokuwa wanaanza kampeni zao walionyesha wazi swala hili la taarifa potofu zinavyoenea katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo hapa nchini Kenya bado kuna wasiwasi kwa sababu kila mtu anasema kwamba mtu wake ameshinda.
Na mamlaka za usalama na husika nchini Kenya zinasema nini kuhusu kauli hizi zinazotolewa na watetezi wa haki za binadamu?
Naam, kila mmoja anaeleza kwamba ni tume tu ya IEBC inayo uwezo wa kutangaza mshindi, na IEBC pia imekuwa ikizungumza na wanahabari kila mara ikisema kwamba sisi tu ndio tuna uwezo wa kutangaza na tumepewa mamlaka kikatiba na kisheria kutangaza mshindi baada ya siku 7. Na vile vile wameweza kufutilia mbali madai kwamba mitambo yao imeweza kukabiliwa, ile tunasema imekuwa hacked na watu wengine. Kwa hivyo hizi ni habari ambazo zinaendelea kuchipuka hapa nchini Kenya, lakini viongozi wakuu wa usalama na hata tume ya IEBC inaweka wazi bayana.
Bila shaka umezungumza na Wakenya hapa na pale kujua msimamo wao na kile wanacho hisia zao kwa ujumla. Wanasema nini kukaa katika hali hii ya sintofahamu?
Naam, kwa sasa kwa sababu ni uchaguzi ambao uko bega kwa bega, matokeo haya yanaonyesha viongozi wao wameshikana ile zaidi na wanaachana sana na namba idadi kidogo sana. Kwa baadhi ya Wakenya ni kama wamekubali tu kwamba yule sasa atakuwa kiongozi awe kiongozi, manake kama kura zinaonyesha kwamba wamekaribiana zaidi, basi wanasema ni sawa, yule anapata yule anakosa, bora nchi endelee. Manake kwa sasa tunavyozungumza, Maria, maduka yamefungwa, hakuna kitu ambacho kinaendelea hapa mjini hadi pale rais atakapotangazwa. Na tayari serikali imesema kwamba siku ya Ijumaa shule zitakuwa zinafunguliwa. Baadhi wanaona kwamba iwapo matangazo ya rais ambaye amepata ushindi haitatangazwa kuanzia sasa hadi Jumapili, basi baadhi ya wazazi wanasema huenda wakakosa hata kuwapeleka watoto shule.
Jana watu walikuwa wanaelekea kule Bomas kusikiliza ama kusubiri matokeo wakitarajia kwamba angeweza kutangazwa. Kuna taarifa gani rasmi inayotolewa na IEBC? Je, yanaweza yakatolewa wakati wowote kuanzia sasa?
Bado IEBC inaendelea na hesabu yake, Maria, tunavyoendelea kuzungumza na fomu bado zinaendelea kuhesabiwa, na IEBC haijaeleza kwamba itatoa matokeo yake wakati gani, saa na lini. Kwa hivyo pia sisi tunasubiri kama wanavyosubiri Wakenya wengine.
Tueleze kuhusiana na hii form 34A ambayo inazungumzwa sana huko nchini Kenya ikitumika katika utaratibu wa uchaguzi.
Na hii ni fomu ambayo sasa inajumuisha hesabu ya kila kitu na imewekwa pale kwenye tovuti ya IEBC. Mtu yoyote ambaye anataka kuhesabu idadi ya kura ambayo kiongozi ambaye anamtaka, iwe ni gavana, MCA, mwakilishi wa kike, seneta, basi ile fomu imewekwa wazi pale baada ya mahakama ya upeo kubatilisha uchaguzi wa mwaka 2017. Hizi ndio baadhi ya matatizo ambayo IEBC ilijikaza sana kuhakikisha inaweka wazi. Kwa hivyo hii ni fomu ambayo inaonyesha matokeo ya uchaguzi na iko wazi kwa yoyote ambaye anataka kufanya hesabu yake, basi anaruhusiwa.
Huba, wakati zoezi la kuhesabu kura limeanza hapo Kenya, vyombo vya habari vilionekana vikiwa katika hali kubwa na nguvu kubwa ya kushiriki katika kuhesabu hizi kura pia na kutoa matokeo yake. Lakini kwa sasa inaonekana pengine labda wamesimama au wanafanya kwa taratibu. Hebu tueleze nini kinaendelea huko?
IEBC nasema kwamba hawajakuwa na ile uzoefu kama walivyo wao kama tume ya IEBC. Manake kama IEBC hii ni area ambao wamefanyiwa ile tunasema training, wamefunzwa zaidi jinsi ya kufanya hizi hesabu kwa haraka. Alafu kumbuka Maria kwamba kila maejenti wa hawa IEBC wako kila mahali na wana vifaa vya kutosha, lakini kwa vyombo vya habari bado haina hiyo uwezo wa kuhakikisha na kukamilisha ile hesabu ya haraka. Ingawa kwa baadhi ya vyombo vya habari hapa nchini Kenya vinasema kwamba kumekuwa na ile system yao imekuwa hacked kidogo ama mitambo imesimama kidogo, basi hawakuweza kuendelea na ile tallying ya ile hesabu ya ama matokeo ya urais. Lakini kwa vyovyote vile IEBC nasema kwamba wao kiwao kama tume wao wana uwezo, kwa sababu hii ni kazi ambayo wamekuwa wakifanya, na hii ni mara ya kwanza kwa vyombo vya habari kupewa nafasi kupiga ama kuhesabu hizi kura.
Shukran sana Uba Abdi, wewe kama mwandishi wa habari usikae katika sintofahamu, tunakutegemea ili upate kutupasha habari zinavyoendelea. Shukran kwa nasi.
Asante.
Tunapumzika kidogo kupisha matangazo, lakini usiondoke kando ya televisheni yako. Hii ni Duniani Leo na matangazo haya yanapatikana moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa voaswahili.com, bila kusahau ukurasa wa Facebook na Twitter. Tutarejea. Ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia ili upate habari zenye uhakika kutoka pembe yote ulimwenguni. Hivi sasa tunakuletea taarifa kwamba bara la Africa lina zaidi ya lugha za asili 2000. Chache kati ya hizo zinaweza kupatikana katika programu za tafsiri na kamusi. Hilo linaweza kubadilika hivi karibuni, kwani Google na makampuni mengine ya teknolojia hutumia mashine za kujifunza na akili bandia kujumuisha lugha na lafudhi katika programu ya kutafsiri inayotumiwa na watu wengi. Sunday Shomari anasoma taarifa kamili.
Mkazi wa Kampala Hussein Barmal, ambaye alikulia katika mji mkuu wa Uganda lakini mwenye asili ya India, alipata shida kwa muda mrefu kutafuta nyenzo za kusoma lugha anazosikia mitaani. Barmal amejitahidi kwa muda mrefu sana kuelewa Luganda, lugha rasmi ya Uganda, ambayo licha ya kuzungumzwa na mamilioni ya watu katika nchi hiyo ya Africa ya Mashariki haifundishwi shuleni. Lakini kuanzia mwaka huu Polyglot sasa inaweza kunakili na kubandika nyenzo za kujifunza katika huduma ya kutafsiri ya Google na kuzisoma moja kwa moja katika lugha ya Luganda.
This voice input where I can speak, and it gives me the Luganda. After that announcement, I was really excited because being here in East Africa
Baada ya tangazo hili nilifurahi sana kwa sababu nikiwa hapa Africa Mashariki nilikuwa sina rasilimali za kutosha za kujifunza Luganda.
and growing up not having enough resources to learn Luganda myself, it was exciting for me because as I finally now know that there's a translator app available.
Ilinifurahisha kwa sababu hatimaye sasa ninafahamu kuna programu ya kutafsiri. Ndiyo, tuna kamusi za Luganda katika maduka ya vitabu na vitu kama hivyo, lakini kuna nyenzo chache sana kwenye mtandao. Kuna vitabu na nyenzo za Luganda ambazo ni nyenzo za mtandaoni kujifunza Luganda.
Yes, we have Luganda dictionaries in bookshops and things like that, but there are very few resources on the internet.
Lakini sasa kuna program au huduma inayofaa ya kutafsiri ambayo tunaweza kuitumia. Ni jambo jema sana.
So there are some Luganda.
Kipengele kipya cha Google ni sehemu ya msukumo wa kupanua uwakilishi na kupunguza upendeleo katika mifumo ya akili bandia. Mifumo mikuu ya tafsiri na kujifunza lugha kama vile ya Google na Duolingo imejiunga na juhudi zinazoongozwa na mashirika yasiyo ya kiserikali ili kupanua hifadhi data za lugha zinazopatikana mtandaoni. Luganda ilikuwapo mojawapo ya lugha 24 zilizoongezwa kwenye Google Translate mwezi uliopita, inayozungumzwa na takriban watu milioni 300 duniani. Kundi jipya linajumuisha lugha 10 za Africa kusini mwa jangwa la Sahara, wakati zilizosalia zinatumiwa zaidi nchini India miongoni mwa vikundi vya kiasili vya Amerika Kusini. Sasa kuna lugha 23 za Kiafrika kwenye jukwaa, ikiwa zimeongezeka kutoka 13, ingawa bado zinachukua asilimia 17 tu ya jumla.
Some of these languages are really hard to find a lot of data online and have one-to-one translation from English to that language, because these are really, like, many of them are very traditional or local languages.
Baadhi ya lugha hizi ni vigumu kupata data nyingi kwenye mtandao na zina tafsiri ya moja kwa moja kutoka Kiingereza hadi lugha hiyo, kwa sababu nyingi kati ya hizo ni lugha za kimapokeo au za kienyeji. Kwa hiyo walichofanya ni kutumia mbinu ya monolingual.
So what they did is they used a monolingual approach where they use machine learning and artificial intelligence to make use of all this data and then kind of create these models which help with the translation of such languages which don't have a lot of material of them online.
Walitumia kujifunza kwa mashine na akili bandia na kutumia data yote hii na kisha kutengeneza miundo hii ambayo husaidia katika tafsiri ya lugha kama hizo ambazo hazina nyenzo nyingine kwenye mtandao. Kwa hivyo ni nzuri sana katika masuala ya teknolojia. Kama mwanateknolojia mwenyewe ninavutiwa sana na jinsi walivyofanya.
Mwenendo huo unasambaa. Duolingo, ambayo kwa sasa inatoa lugha 8 zenye uwakilishi mdogo kati ya 40, inafanya kazi kuongeza Kizulu na Kikosa kinachozungumzwa na watu milioni 20 hasa Africa Kusini baadaye mwaka huu. Mwanafunzi wa teknolojia wa Uganda Andrew Njuki alitumia miaka yake ya shule ya upili na chuo kikuu akihangaika kutafuta vitabu na majarida ya lugha ya Kiingereza, wakati mwingine akipambana na nyenzo ambazo zingekuwa rahisi kueleweka katika lugha yake ya asili.
Anaamini tafsiri za papo hapo zinazopatikana sasa kwenye mfuko wake wa suruali zitasaidia kuziba pengo hilo.
Almost everywhere you go in Uganda, people know Luganda. Those who cannot speak it can hear it and understand it.
Karibu kila mahala unapokwenda Uganda, watu wanaijua lugha ya Luganda. Wale wasiozungumza wanaweza kuisikia na wanaweza kuelewa unachokimaanisha.
So I think it is a great opportunity for us.
Kwa hivyo nadhani ni fursa nzuri kwetu, kwa wanafunzi kama mimi ni nzuri sana, kwa sababu ili mtu yeyote aelewe jambo vizuri, anahitaji kwanza kuielewa katika lugha yake ya asili na kisha unaweza kulipata vizuri zaidi.
And for students like me, I think it's really good because for anyone to understand something better, you need to first understand it in your mother tongue, and then you can get it better.
Isaac Caswell, mwanasayansi wa utafiti katika kampuni ya Google Translate, alisema kwa wazungumzaji wa lugha za wachache inaweza kuhisi kama ulimwengu wa teknolojia unakupuuza. Tafsiri ya mtandaoni ni ishara muhimu sana ya kuonyesha kuwa tunakujali, aliongeza. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.
Naam, hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Kenneth Bwire anatuletea mkusanyiko wa mengineyo Duniani Leo.
Ujerumani imesimamisha uchunguzi wa upelelezi wa kijeshi nchini Mali baada ya mamlaka eneo hilo kuzuia tena kibali cha ndege. Msemaji wa wizara ya ulinzi amesema mjini Berlin leo Ijumaa. Berlin imetuma takriban wanajeshi 1,000 nchini Mali, wengi wao wakiwa karibu na mji wa kaskazini wa Gao, ambapo jukumu lao kuu ni kukusanya ushahidi kwa niaba ya ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Mali, MINUSMA. MINUSMA, ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuleta utulivu nchini Mali, ulianzishwa mwaka 2013 ili kuwasaidia wanajeshi wa kigeni na wa ndani wanaopambana na wapiganaji wa Kiislamu. Lakini katika miezi ya hivi karibuni kumekuwa na matukio ya mara kwa mara ya mvutano kati ya mamlaka ya Mali na ujumbe huo. Benki Kuu ya Zimbabwe imezindua sarafu za kiwango cha chini za dhahabu ili kuwaruhusu watu wa kawaida kuzinunua, kulingana na gazeti la serikali The Herald. Mwezi uliopita nchi hiyo ilianzisha sarafu ya dhahabu zilizokuwa na bei ya soko la kimataifa kwa wakia moja ya dhahabu pamoja na 5% kwa gharama za uzalishaji. Wakia moja ya dhahabu kwa sasa ina thamani ya takriban paundi 1795. Baadhi ya sarafu 4475 zimeuzwa hadi sasa kulingana na gazeti la Herald. Sarafu hizo zilikusudiwa kupunguza mahitaji ya dola ya Marekani na kudumisha thamani ya sarafu ya nchi hiyo baada ya mfumuko wa bei kwa kila mwaka kuwa juu kwa asilimia 256 mwezi Julai. Zimbabwe inatumia sarafu kuu mbili, dola ya Marekani na ya Zimbabwe, lakini watu wengi wanapendelea kubadilisha dola zao za ndani kwa fedha za kigeni ili kudumisha thamani.
Naam, na sasa tuingie katika medani za michezo na mwenzangu Idi Ligongo anazungumza na mwanahabari wa michezo Saleh Ali kutoka Global Publishers. Kikubwa ikiwa ni michuano mipya ya CAF Super Cup ambayo inatarajia kuanzishwa mwakani, ambapo kwa sasa katika ukanda wa Africa Mashariki na Kati ni timu ya Simba ya Tanzania na TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimechaguliwa kushiriki michuano hiyo sambamba na timu nyingine kubwa za Africa Kaskazini, Kusini na Magharibi. Karibu Idi Ligongo na Saleh Ali.
Dhumuni ya hii Super Cup ya CAF ni nini hasa?
Kwa mujibu wa CAF wenyewe wanasema ni kuongeza chachu na ushindani wa soka la Africa kupitia clubs, kwa sababu wanasema ujio wake utachangia kwa baadhi ya klabu kuongeza ushindani. Kwanza zitapata fedha ya kutosha kutoka katika maandalizi mpaka zawadi, kama ulivyosikia dola milioni 2.1 kwa ajili ya maandalizi, lakini bingwa dola bilioni 10, milioni 10. Lakini pia ukiachana na hivyo, wao wanaamini ujio wa haya mashindano utafanya hizi klabu ziendelee kuongeza ule ushindani na nyingine kutamani kuingia katika zile 24 zitakazokuwa zinashiriki. Kwa hiyo zitaleta chachu ya ushindani katika mpira wa Africa kwa ngazi ya klabu.
Na nini sababu ya timu ambazo zinaonekana zinatoka ukanda wa Africa Mashariki na Kati, lakini tunaweza kusema Jumuiya ya Africa Mashariki kwa ujumla, maanake DRC ni mwanachama wa Jumuiya ya Africa Mashariki. Kulikoni TP Mazembe Simba? Kwa nini?
Nimezungumza na mmoja wa watu ambao kwenye kamati ya ufundi wa CAF. Amenielezea baadhi ya vigezo ambavyo wanaamini wao vimekuwa ni chachu sababu ya kupata nafasi ya kushiriki, na amesema wameangalia katika misimu mitano iliyopita timu ambazo zimefanya vizuri Katika michuano hii ya kombe la shirikisho la CAF pamoja na ligi ya mabingwa Africa, kwa sababu mfano wa Simba ndani ya misimu mitano imeingia robo fainali mara mbili ya ligi ya mabingwa, lakini imeingia robo fainali mara moja ya kombe la shirikisho, maana yake na misimu mitatu ya mafanikio. Kwa hiyo wanaangalia timu ambazo zilikuwa zimefanya vizuri kwa hatua hiyo, na ndio wameona ambazo zinaweza zikachaguliwa kwa sababu tayari zina ule ukubwa ambao unaweza kwa maana ya ushindani na zinaweza zikafanya vizuri katika hatua hiyo. Lakini Simba kitu kingine, na amesema ni moja ya vigezo vyao kwamba watu kiasi gani wamekuwa wanakwenda uwanjani katika hizi mechi. Simba imeonekana ni moja ya timu ambazo zimekuwa gumzo kwa misimu yote hii mitano, namna watu ambao wamekuwa wakihudhuria uwanjani kwa wingi. Kwa hiyo amesema Simba imeingia katika nafasi hiyo kwa sababu ya baadhi ya hizo sehemu. Lakini ukikumbuka Idi, katika Tanzania sisi na Africa Mashariki kwa ujumla tumekuwa ndio zoni ya mwisho kwa ubora. Unapozungumzia mpira wa Africa utazungumzia kwanza kaskazini, utakwenda magharibi, utakwenda kusini mwa Africa, kati pamoja mwisho ndio tutamalizia Africa Mashariki. Kwa hiyo sisi inabidi kujitutumua. Hata hivyo unaona kwa Kongo timu kama AS Vita imekosekana kwa sababu imekuwa haina mafanikio kwa muda mrefu. Simba inaingia kwa sababu imekuwa ni timu yenye mafanikio katika hii miaka mitano. Lakini ukiangalia kwenye zoni ya kaskazini, mfano nchi moja tu kama Misri, kuna timu nne tayari zimeingia. Unachukua Zamalek, unachukua Ahali, unachukua Pyramids, unachukua Al Masry. Kwa hiyo unaona wenzetu kwa nchi moja timu nne, wakati kwa ukanda mmoja kuna timu mbili. Kwa hiyo ni swala kwa sisi wenyewe pia kujipima na kuangalia, kwa sababu Africa Mashariki inabidi tujiinue kwa kuendelea kufanya vizuri zaidi katika hatua ya Champions League na kombe la shirikisho, ili siku moja kuingiza timu nyingi zaidi katika Super Cup.
Kwenda mbele sasa, mfumo utakuwa uko vipi? Maanake tunajua mfumo wa kupata timu zinazoshiriki klabu bingwa barani Africa, halikadhalika tunajua mfumo unaotumika kupata timu zinazoshiriki kombe la shirikisho lenyewe Super Cup. Nini ambacho kitakuwa kinaangaliwa sasa kwenda mbele?
Kwa mfumo bado hawajauthibitisha hasa upi ambao wanataka kuutumia, lakini kinachoonekana kwanza itakuwa ni kipimo baada ya kuchaguliwa timu 24, zile ambazo zitakuwa zimefikia hatua fulani zitabaki kwa ajili ya michuano inayofuatia, lakini zile zitakuwa zimefikia hatua fulani zitatoka na kuzipisha nyingine ambazo zitakuwa zimefanya vizuri kwa msimu mmoja au miwili iliyopita kupitia ligi ya mabingwa au kupitia kombe la shirikisho. Kwa hiyo itakuwa ni kujipima kuanzia kwenye ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, kitu ambacho wanaamini CAF kama wakitumia kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa, hatuwezi tukasema kwamba hii michuano itakufa kwa sababu ya Super Cup. Badala yake Super Cup itakuwa chachu ya kuzifanya timu kuendelea kupambana kuhakikisha zitapata timu nafasi tena kwenda kushiriki kwenye Super League ambako inaonekana kuna zawadi kubwa sana, wakati timu ni chache na muda utakuwa ni mchache kuhakikisha unapata zawadi hiyo.
Shukrani sana. Alikuwa ni Idi Ligongo na Saleh Ali kutoka Global Publishers wakituarifu katika habari hizo za michezo, na bila shaka nimekuja na maelezo kemkem kabisa. Hata mimi mmenishawishi Super Cup itakapoanza kufuatilia zaidi. Tunakamilisha matangazo haya mtazamaji, lakini kuarifu tu kwamba tunafuatilia kwa karibu, tuko tumejiandaa vizuri kule nchini Kenya kwa ajili ya kusubiri matokeo ya uchaguzi, na kama ambavyo tumekueleza katika taarifa zetu za awali, kinachosubiriwa hivi sasa ni Tume Kuu ya Uchaguzi kuweza kueleza matokeo, nani aliyeshinda katika vuta ni kuvute ya kinyang'anyiro cha uchaguzi. Naitwa Mary Mgawe. Unaweza kufuatilia matangazo yetu mengine kwa njia ya redio, ambapo hivi leo katika matangazo yetu ya jioni kwenye kipindi cha Live Talk, Sunday Shomari atakuwa na wachambuzi wa mambo akiangalia kuhusu ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken katika baadhi ya mataifa ya Africa. Kaa chonjo na uwasikilize, usiache kutufuatilia. Vile vile katika mtandao wetu huo tuna taarifa nyingine za televisheni pia. Tuna Zulia Jekundu, lakini vile vile Maisha na Afya. Tembelea mitandao yangu ya kijamii @MaryMgawe, ambako kule unaweza kutoa maoni yako. Nikutakie weekend njema.